Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba jaji mkuu wa zamani David Maraga ameunga mkono hoja zilizowasilishwa mahakamani kupinga mswada wa marekebisho ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu mtandaoni wa mwaka 2000 ama sheria ya mwaka 2022 24, kunradhi, sheria hata tata ambayo inahofia inaweza zaidi kutumiwa vibaya na yenye adhabu kali ya kifungo cha hadi miaka 10 au faini ya shilingi milioni 20 au vyote viwili. Haya yanajiri huku tume ya haki za binadamu Kenya nchini pamoja na mwanasiasa aliyewania urais Reuben Kigame wakiwasilisha ombi mahakamani wakitaka sheria hiyo itangazwe kuwa batili na isiyo halali.
The next bill is a Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill, National Assembly Bill number 41 of 2024. The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes, thereby advancing the gains made by the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act.
The amendments to the Computer Misuse and Cybercrimes Act, in essence, seek to control and crush political dissent and protests in the guise of expanding protections from cyber crimes, criminals, cyber criminals. The new Privatization Act grants Ruto powers to do what he pleases with national assets, including even strategic assets. What is also clear is that Ruto's government intends to privatize any public entities it wants unchecked until 2032.